Tunaendelea msikilizaji na habari za hapa na pale, ikiwa leo ndo fainali ya mashindano ya Aisha Cup yaliyoandaliwa na mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mbezi Beach B. Leo ni fainali ambako timu inayoitwa Kwazena wameweza kuibuka kidedea dhidi ya wasimu wao wa karibu kabisa Roma FC. Tumsikilize mwenyekiti alichokizungumza wa mtaa huo ambaye ndo aliyekuwa ameandaa mashindano hayo, lakini yote kwa yote ameweza kupongeza wananchi na akatoa wito kwa wananchi wa mtaa wa Mbezi Beach B. Huyu hapa tumsikilize alichokizungumza.
Kwa hiyo ni matarajio yetu kupitia Aisha Cup, vijana hawa leo unaowaona watakuwa wamejifunza mambo mengi. Lakini ligi hii ya Aisha Cup kutokana na mafanikio yaliyoonekana na vijana, pia yanapokewa na mwitikio mkubwa katika ligi hii ya Aisha Cup. Sasa tumeamua ligi hii ya Aisha Cup kuwa endelevu kwa ajili ya kuhakikishi vijana ambao wana vipaji vya mpira tunawapa nafasi ya kusonga mbele. Lakini pia hatutaishia katika mpira tu, tutafanya juhudi mbalimbali katika kuhakikisha tunanyanyua vipaji vya michezo mbalimbali. Kwa hiyo wito wetu ni kuwaomba vijana wote wanapoona tunatangaza fursa hizi waweze kujitokeza kwa wingi kushiriki katika makongamano mbalimbali ambayo tunayaandaa. Pia kuendelea kuwaomba wadau mbalimbali ambao wamekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha tunafanikiwa. Basi tunaomba waendelee kujitokeza kwa kuwa serikali yetu ya awamu ya sita imetoa fursa mbalimbali kwa wadau mbalimbali kama wafanyabiashara waweze kuwekeza katika mashirikisho ya michezo kwa kuwanyanyua vijana kwenye michezo, pili wao kujitangaza na kuweza kufanikiwa kwenye shughuli zao za
Mata. Deo Mata Mr. Kimya.
Naam, niambie, mmewanyosha wapinzani wenu Roma FC,
Da upinzani kwa bonge la upinzani mkubwa sana. Leo watu wa mpira sema ndio mtuzidi na umetoka na sisi watu wa mpira. Kwa wamekubali goli 1-0. Yani kikubwa dua na Mwenyezi Mungu atusaidie tupate matokeo mazuri. Inshallah.
mliwamudu vipi nyinyi?
Tuambulie kuanzia kati na pale na ushambuliaji wao kwa walikuwa wachache sana na pale kati wamepoteana. Kwa sisi mwalimu akatupa mbinu ya kufanya pale kati timu yao isicheze namba 8 alikuwa mzuri sana. Kwa hiyo tumezidi kwa hapo tu.
Lakini ilionekana kipindi cha pili mwishoni walichangamka hivi.
Waliamka kwa sababu sisi wachezaji wengi walikuwa wamekata kidogo energy, mazoezi tulikuwa hatufanyi. Lakini sio mbaya, Mungu atupa energy ya kutosha. Tumecheza kwa umoja bila kucheza magame, tumecheza kwa umoja, tumejituma kwa pamoja na Mwenyezi Mungu ametusaidia tumpata matokeo. Asante.
Neno lako ni lipi kwa mashabiki ambao wamejumuika na nini mmeweza kupata kombe hili sasa?
Mashabiki kama da Yanga Africa, nyuma mbele nyuma mwiko, usio bila
Mashabiki wa kikosi chako cha Kwazena.
kwa sana napenda sana madereva bajaji na mashabiki wote kwa ufupi. Mashabiki wote kwa uwanjani hao wote na abiria wetu tunapakia, wametusupport mpaka tumefikia hapa. Asanteni mashabiki kwa upendo wenu, tukaribie tugae kombe na nyinyi mtapata zawadi yenu ya kombe. Asanteni sana.
Shukrani sana.
Poa brother.
Sema mimi ni kapteni wa kikosi cha.
Mimi ni kapteni wa kikosi cha Kwazena FC. Asante.
Mimi kwa jina naitwa Kwame Mkuluma Chifu.
Naam, niambie shabiki wa Kwazena, una furaha kama yote?
Na furaha brother na vibe yani sio vibe yangu nikamwelezee nani, lakini nashukuru kwa wewe mtangazaji, nahisi media watanisikia.
Kweli kabisa. Neno lako ni lipi kwa kikosi chako?
Mimi nachoombea Mungu watu wa Kwazena, viongozi wa Kwazena wawe na umoja siku zote, waendelee kutupa furaha na burudani kwa kila miaka ya mbele baadaye 2030 huko.
Shukrani sana.
Na wewe pia.
na kuwakomboa vijana. Kwa hiyo ni matarajio yetu kupitia Aisha Cup, vijana hawa leo unaowaona watakuwa wamejifunza mambo mengi. Lakini ligi hii ya Aisha Cup kutokana na mafanikio yaliyoonekana na vijana, pia yanapokewa na mwitikio mkubwa katika ligi hii ya Aisha Cup. Sasa tumeamua ligi hii ya Aisha Cup kuwa endelevu kwa ajili ya kuhakikishi vijana ambao wana vipaji vya mpira tunawapa nafasi ya kusonga mbele. Lakini pia hatutaishia katika mpira tu, tutafanya juhudi mbalimbali katika kuhakikisha tunanyanyua vipaji vya michezo mbalimbali. Kwa hiyo wito wetu ni kuwaomba vijana wote wanapoona tunatangaza fursa hizi waweze kujitokeza kwa wingi kushiriki katika makongamano mbalimbali ambayo tunayaandaa. Pia kuendelea kuwaomba wadau mbalimbali ambao wamekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha tunafanikiwa. Basi tunaomba waendelee kujitokeza kwa kuwa serikali yetu ya awamu ya sita imetoa fursa mbalimbali kwa Kwa wadau mbalimbali kama wafanyabiashara waweze kuwekeza katika mashirikisho ya michezo kwa kuwanyanyua vijana kwenye michezo, pili wao kujitangaza na kuweza kufanikiwa kwenye shughuli zao za.
Kuchanganya hapa.